Kwenye saiti ya chuo chetu cha VETA katika wilaya ya Mafia, kata hii ya Ndagoni, katika kijiji cha Ndagoni. Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, mwezi wa 7 tarehe 22 23 nilifanya ziara hapa ya ukaguzi wa mradi wetu huu wa VETA. Ingawa wakati ule nilivyokuwa nimefika hapa nilikuta kuna mtumishi mmoja ambaye tulishindwa kuona na kuangalia hata kwenye majengo ndani ili kuweza kubaini kama yale tuliyokubaliana mwezi wa 3 na wa 4 kama yalifanyiwa kazi sawa sawa. Kwa hiyo nilitoa agizo kwa wahitaji wasimamizi wa ujenzi wa chuo hiki ambacho ni chuo cha VETA cha mkoa wa Lindi kwamba tuweze kukutana hapa kati ya tarehe 14 mpaka tarehe 19 ya mwezi huu wa 8. Lakini kwa bahati mbaya tulishindwa kufanya ukaguzi huo katika tarehe hizo kutokana na kuingiliana na kwa shughuli nyingine. Lakini leo tarehe 24 mwezi wa 8 tumefanikiwa kuja hapa na leo tumeweza kufanya ukaguzi kwenye majengo yote ndani pamoja na nje, lakini vile vile tumeweza kufanya ukaguzi kwenye kazi za nje, na tuliwekeana tarehe maalum ya kumaliza kazi hizi tulivyokuwa tumetoa zile pesa za awamu ya mwisho ya umaliziaji ambayo ilitakiwa majengo haya ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 yawe yamekamilika. Kwa hiyo lakini tulikuwa hatujaja kufanya ukaguzi huo. Leo niwathibitishie wananchi wenzangu wa Mafia, lakini niwathibitishie Watanzania wote kwamba majengo haya tumekagua leo jengo kwa jengo, ndani na nje, yamekamilika kwa 100%. Kuna changamoto chache kwenye baadhi ya majengo tumeziainisha na tumeagiza hapa yale maeneo yote yenye changamoto. Tuchukulie mfano, tumekwenda jengo la jiko pamoja na bwalo la chakula, pale kuna mapungufu kidogo kwenye lile eneo la kusevia chakula, ile slabu ambayo kwa ajili ya kutolea chakula kutoka jikoni kwenda kwenye eneo la kulia chakula inaonekana kama ina mapungufu, na vile vile kwenye eneo la stafu kutoka jikoni kwenda eneo la stafu atakakokuwa analia chakula pale pana mapungufu. Lakini tumeenda kwenye mabweni ya wanafunzi, mule ndani kwenye mabweni ya wanafunzi kuna mapungufu kwenye lile eneo la makabati ya nguo. Lakini vile vile kwenye mabweni ya wanafunzi kwenye eneo lile la kufulia nguo kuna mapungufu. Tumekwenda kwenye nyumba za watumishi nako vile vile kwenye mfumo wa maji safi na maji taka kule jikoni kuna mapungufu. Lakini vile vile kwenye vyumba vya kulala kuna mapungufu kwenye yale makabati. Kwa hiyo mapungufu hayo tumeyaona na tumeshaelekeza tayari kwamba ndani ya mwezi mmoja tumewaambia wasimamizi wa chuo chetu hiki ambao ni chuo cha VETA cha mkoa wa Lindi, meneja au mkuu wa chuo cha Lindi Mzee Mali aweze kufanya hatua stahiki na kuhakikisha kwamba kazi zote zile ambazo tumezikuta zina mapungufu ziweze kukamilika haraka iwezekanavyo. Dhamira na nia ya serikali kwa upande wa vyuo hivi 25 vya awamu ya kwanza vya wilaya na vinne vile vya mkoa, ifikapo Januari mwakani vyuo hivi vianze kutoa elimu, vianze kutoa mafunzo yale ya muda mrefu, na mwezi wa 11 mwaka huu vianze kutoa yale mafunzo ya muda mfupi. Hiyo ndio dhamira na lengo na nia ya serikali na maagizo ya serikali, na ndicho tulichokubaliana, kwa sababu uhitaji wa vyuo hivi kwa Watanzania ni mkubwa sana. Watanzania wanataka wapate umahiri kwenye maeneo haya ili kuweza kuwajengea uwezo wa kuweza aidha kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kazi hizi baada ya ukaguzi wa leo tutamke kuwa tumeridhishwa sana na kazi hizi. Kusema kweli kazi iliyofanyika ni kubwa, lakini kipekee sana tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kwa uthubutu wake, yeye kwa maono yake aliweza kutenga fedha awamu ya kwanza bilioni 40 ukaanza ujenzi, akatenga tena fedha na kutoa fedha zaidi ya bilioni 28.6 akazileta kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi, akatoa tena fedha bilioni 10.3 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi huu. Kwa hiyo kipekee tumshukuru sana. Ameweza kukidhi kiu ya Watanzania, ameweza kukidhi haja ya Watanzania ya kuona kwamba wananchi wetu, vijana wetu wanaweza kuja katika vyuo hivi wakajifunza, wakapata umahiri ili waweze kupambana Na maisha yao ya kila siku, lakini ili waweze kuchangia katika pato la taifa la nchi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini vile vile niwashukuru kwa haya yote ambayo tumeyaona hapa, ushirikiano wetu baina ya wizara, taasisi yetu ya Mamlaka ya Ufundi Stadi, Chama cha Mapinduzi, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, mpaka ofisi yetu ya kata hapa, ofisi ya vijiji, vitongoji na maeneo yote. Kusema kweli tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa. Kipekee naomba ushirikiano huu uendelee na niwashukuru sana, na nitoe rai na wito sasa kwa vijana wa Mafia, mwezi wa 11 jambo hapa linaweza likawa sawasawa na mafunzo hapa yakaanza kutoka, kwa sababu vile vile Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha ajira kwa ajili ya walimu 571. Tumeshaajiri zaidi ya walimu 200 na tunakaribia kukamilisha walimu wale 500 bila shaka na tatizo lolote kwamba vyuo hivi vinaweza kuanza kazi haraka iwezekanavyo. Asanteni sana.
Tunashukuru kwamba leo tumepata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ambaye pia ni mbunge wa Mafia. Amekagua ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Mafia. Tunashukuru kwamba ukaguzi huu umekwenda vizuri na tunashukuru kwamba leo kupitia ujumbe ambao walikuwa wameandamana nao umeridhika na hatua za ujenzi ambazo tumezifanya na kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri.